Amelowa kote kote. Koti lake la kawaida alivua na kuweka kwenye kiti huku akielekea kwenye chumba cha kulala. Usiku huo hakumwamsha mkewe ampe chakula. Mawazo yalimshibisha. Alijibwaga kitandani na kuanza kukoroma.
Charo, mwanawe Bwana Majigambo, aliamka huku jukumu la kufua nguo likimsubiri. Alizikusanya nguo zote na kwenda nazo mtoni kufua. Mamaye angefaa kuamka.
Wacha kuwa mkorofi. Maisha itakupeleka mbaya. Moja. Mmeamua. Sawa. Katika sarufi kuna irabu na konsonanti. Na katika irabu, irabu ni kama a, e, i, o, u. Umeelewa? Nani hiyo? Mtundu wewe. Mbona leo naona viti hakuna? Nani hawako darasani? Ndio? Tess. Na nani? Deno. Jamila yuko? You see them on the next paper. Utawaona. Kile yenye ningetaka kuambia msome karatasi yenye inakuja. Umesikia? Someni. Soma. Soma madini ya kichwani. Sawa? Sawa?
Endelea.
Tangu aende mjini amebadili tabia. Siku hizi anavaa marinda sketi fupi fupi. Hata mimi niliona. Hata mimi niliona. Endelea.
Tunawapotesha vijana wa hii. Huyu msichana atafanyaje? Sema hii tabia yake.
Tumwandikie barua babake ama nini?
Unajua wazee. Muita juzi amekuwa na tabia mbaya sana.
Kwanza wazee, mnaona nywele zake zinazofika mguuni.
Nasikia vijana wanaita matuji. Msichana mwenyewe ameharibika.
Ndio.
Anapita hapo.
Ni
Ona sketi fupi.
mapacha yake.
Nadhani yu msichana mzuri.
Nadhani
Tumwandikie barua
wazazi wake. Itabidi tumwandikia wazazi wake barua.
Ameanza nywele zake kuchelewa shuleni. Nataka kukuambia sifa. Juzi alipokuwa mdogo alikuwa msichana mzuri mwenye adabu.
Utalaumiwa kweli.
Sasa amebadilika.
Utalaumiwa kweli.
Kwa kusema
Nataka tumpe nauli aende.
Sawa basi. Umuite aje.
Jamila,